Young Africans ndio timu inaongoza kuwa na mataji mengi kuliko timu nyingine. Kwa hiyo usiseme Young Africans timu ndogo. Young Africans ni timu kubwa na pia ni timu kongwe, Young Africans Tanzania. Hilo moja. La pili, unaifanisha Young Africans na Medeama na vitu tofauti. Medeama ni timu changa. Medeama ipo mwaka 2011. Wababe wa Ghana majanti wapo, wakina Asante Kotoko, wakina Hata Fox wapo. Kwa hiyo ikicheza Young Africans na Medeama, usiseme kwamba Young Africans ni timu ndogo, hapana. Medeama ni timu ndogo. Hata jana mpira umeuona. Ni makosa madogo tu ya kocha, lakini game ilikuwa nene ya Young Africans. Licha ya Medeama ipo Afrika Magharibi, kwa kina Montari, kwa kina Gian, lakini jana Young Africans imecheza kama nini, kama nyumbani. Ni makosa ya kiufundi na pia na refa hajakuwa upande wa Young Africans. Foul za red card zile tumeona inafika stage mpaka mchezaji anakimbizwa ili refa asimuone yule asipate maamuzi. Inafika stage mpaka off time yule mchezaji anamfuata nani Kibabage, anamwambia bwana sorry, ameisha, sorry, bad luck. Yani anajua alichokifanya si sawa. Makosa ya Young Africans kwamba haina kapteni. Young Africans wachezaji wake hawajui wajibu wao, kwa sababu inatakiwa linapotokea jambo wachezaji la kisheria wa react, waone kwamba jamani hili jambo si sawa, watu wote wa react. Lakini Young Africans hafanyi hilo. Nimeona kapteni yupo, lakini nani anapiga magoti ili refa amuelewe, anaomba kuongea. Kwa hiyo Young Africans timu ndogo, Young Africans inaonewa, isipokuwa kwamba wachezaji wa Young Africans hawajui wajibu wao na hawajui sheria zao za mpira za kuweza kujitetea na kuongea na refa. Asante.
Asante. Mimi na mambo mawili. Kwanza nitaka nimuunge mkono mjumbe katika ufafanuzi wake kuhusu juu ya home advantage ambao wanaipata. Lakini kuna kitu kimoja tunaenda moja kwa moja kusema kwa nini Percy Tau kupewa kadi nyekundu. Kuna aina tatu za faulo. Kuna soft foul, kuna criminal, kuna dangerous. Angalia vitu vitatu. Kuna soft, kuna criminal na dangerous. Soft ndio ile anakupiga pap, utaanguka, anaweza refa akasema nini? Tuendelee, asikupe kadi. Dangerous sasa ile amekuja, alikuwa analenga, ameacha mpira akaja nini miguuni kwako, maana wewe haitaka kuue. Pale refa anaweza akatoa kadi ya njano. Criminal ndio kama ilizofanywa Inonga. Yaani unapigwa, refa akifanya hivi anaona kuna damu. Hiyo ni criminal, ulikuwa unaelekea kufanya kitu cha mauaji au ikaletwa mpira huku, mguu ukanyanyua ukaja usoni. Hiyo ni criminal. Sasa angalieni Percy Tau. Foul aliyomchezea Lomalisa ni soft, dangerous au criminal? Halafu mje moja kwa nini? Kwenye sheria, je, alistahili kadi nyekundu? Hiyo haijalishi mara kwanza pewa kadi ya njano. Alafu kingine kuhusu refari, mjumbe ametoa maelezo hapa kwamba kuna kitu nasema ni home advantage. Kuna kitu kimoja ticha kakiongelea hapa, unasema umachua wa wachezaji. Yaani wachezaji mnakuaje? Yaani mnatengenezaje akili zenu kwenye haya mashindano? Ndio maana wenzetu kitu kidogo tu anaweza akaruka kana kwamba ameumia kweli, anachota akili za mwamuzi. Wachezaji wetu wamefika hiyo level, wana uzoefu na hicho kitu. Kwa lazima tuangalie chini na wachezaji wetu pia, je, wana hicho kitu? Ndio maana nikaongea mimi mechi ya Simba hapa na ASEC, si ndio? Mwamuzi aliweka kati penalty, si ndio? Muangalie wachezaji wa Simba, nani body language, mchezaji gani ambaye alionyesha kwamba hii ni penalty? Kibu Denis mwenyewe aliyepiga hakunyosha mikono kwamba hii ni penalty, hakunyosha, yani kama alikuwa haitaki. Mwamuzi tu mpira unaendelea ndo akasema nini? Tuta. Lakini je, wachezaji wa Simba walijiandaa body language, walionyesha hata mikono hivi kwamba bwana hii ni tuta? Hawakuonyesha. Kwa hiyo kuna vitu ticha ameongezea hapo kwamba tuangalie wachezaji wetu machua ajili ya kufanya maamuzi wanayo. Asante.
Asante. Nadhani taarifa kama ulivyosikia, lakini nyingi zimeenda kwenye maelezo na zikiwa zinakusaidia kujibu taarifa. Sasa la msingi zaidi uende moja kwa moja kwa mechi ya Simba, lakini pia uzungumzie kidogo lile swala la goli, kwa sababu pia lilileta utata zaidi. Ukienda hapo, kwa sababu zingine zilikuwa sio taarifa zimekupa, zilikuwa zinakujazia nyama. Tuende kwa Simba tuchelewe.
Sawa, kwanza nimkumbushe mwalimu, hili ni jambo la msingi sana. Nilisema na naendelea kusema, kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Yanga ni timu ndogo. Kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tuelewe kwamba Yanga ilimisi likombe kwa miaka kama 25 kufika tu group stage. Hiyo sio timu kubwa kwenye michuano husika. Ukisema kwenye ligi ya Tanzania, Yanga ni kubwa kuliko yoyote.
Nimezungumzia kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo Yanga bado hawajaonekana kuwa wakubwa, ila mpaka sasa hivi Yanga ni surprising team na CAF wanawatazama kama ni watu ambao wanaishangaza bara la Afrika na wanakuja sasa kuwa wakubwa, yaani kurudisha heshima walioipoteza. Hilo ndo tunalitazamia, na ndio maana ingekuwa faida kama Yanga wangefika robo. Sawa, bahati mbaya njia anayopita ni ngumu, inaweza ikatokea kimahesabu, lakini ni ngumu sana kwa mimi mtazamo wangu. Sasa napokuja kwenye goli la jana. Yes, jana hata mimi nilidhani kwamba Yanga wamepata goli na hii, lakini baadaye nikaheshimu maamuzi. Kwa hiyo kama ningekuwa mtu wa Yanga ningesema tumedhulumiwa, kama ambavyo South Africa kule, sawa, Botswana tuliona kama goli limeingia hivi, alafu mtu akalicheza mwishoni mwishoni. Umeona watu wekundu walisimama wakajua goli, lakini basi wamebaki na vinyongo vyao. Wengine wanasema tulidhulumiwa, lakini wengine wanasema hapana, mpira haukugusa chini, lakini tuliona kama goli vile. Kwa hiyo niendelee kusema kwa mimi niliona kama goli, ila sina hakika kwamba Yanga wamedhulumiwa au la. Niliona kama goli. Ningekuwa mwamuzi ningeweka kati. Alafu wakati mwingine hizi faulo zinapotokea tuwe tunaangalia sana. Faulo inatokea, mwamuzi anakuwa katikati kama hapa. Faulo inatokea kule, yani mtu mmoja amesimama kama huyu, alafu huyu anachimba hapa. Hatuwezi kuona. Wao wanasaidiwa na kamera tu. Wakati mwingine watu waliopo uwanjani hawaoni matukio. Mtu mpaka kwenye screen inarudiwa anasema hii kumbe ilikuwa hivi. Kuna wakati watu tunabishana. Mimi nakuwa makini, nasema yule amemsukuma. Ah, umesukuma wapi bwana? Ikirudiwa mtu anaona. Lakini kuna matukio pia mimi yananipita. Kwa hiyo waamuzi wakati fulani kweli kabisa huwa wanapitiwa, kama wasipopata usaidizi wa vibendera hiyo hawawezi kuona. Na ile ya wenzangu waliotangulia kusema ni kweli kwamba wachezaji wa timu zetu si wakubwa, yani si wachezaji ambao wanapigania haki zao. Wakati fulani unaweza kumuona hapa John Bocco, yani akiwa captain anasaidia sana kuliko Shabalala. Umeona? Wakati mwingine hata Mwamnyeto kwenye ligi ya Tanzania unaona mara nyingi anakuwa anajiinua, lakini sijui kwa nini kwenye klabu bingwa hafanyi vile, kwamba Mwamnyeto anapovaa kile kitambaa huwa yani si rahisi, sio rahisi kukubali tukio, huwa anakwenda anaongea. Lakini unakuta kwenye klabu bingwa labda anaambiwa punguza temper. Nimeona kwenye mechi hata za msimu uliopita hizi za hakuwa ana react vile vibaya. Kwa hiyo yote kwa yote ulizungumzia,
Asante, tupokee taarifa ya dharura ambazo zimejitokeza.
Mimi nitamuuliza kwa majina, naitwa Sam the Great. Mimi nitamuuliza moja kwa moja mchangiaji. Jana National Ahly pamoja na CR Belouizdad wanatoa hawajafungana. Unaiona wapi Yanga? Yanga ina mechi mbili nyumbani, wakati National Ahly ana mechi moja nyumbani na Medeama naye ana mechi moja nyumbani. Kwenye kundi la Yanga unaiona wapi Yanga?
mimi naiona Yanga ikicheza nafasi ya tatu, ikishika nafasi ya tatu, yani Medeama atakuwa chini, juu atakaa Al Ahly na Belouizdad. Ndipo ninapoiona Yanga. Yaani hiyo hata uende kwenye vipimo vya kisayansi utaona hivyo. Ila matokeo tu ndio yanaweza kubadilisha. Matokeo uwanjani yanaweza yakatoa tofauti. Lakini ukitumia akili za kimpira utagundua kwamba Yanga wanaweza kupata nafasi ya tatu. Akili za kimpira. Ila matokeo ni yani sawa vile Yanga anacheza na EF. Lazima utaipa nafasi Yanga. Lakini matokeo yanaipa ushindi EF. Kwa hiyo nazungumza nieleweke hapo. Sisemi kwamba hawawezi qualify, lakini ukiniuliza kwa sababu nazungumzia mpira, Yanga haina nafasi kwenye lile kundi mpaka sasa. Kwa sababu Yanga wanaipa pointi 4 kwenye mechi mbili zilizobaki. Yaani watawafunga Medeama, watatoka suluhu na Belouizdad. Hivyo Yanga hawezi kupata ushindi kwa Belouizdad. Kwa hiyo ataishia hapo. Sasa chukua zile pointi 4 na mbili zinazo ni pointi 6. Pointi 6 haziwezi kukuvusha. Belouizdad anaweza kuwa na pointi 8. Al Ahly akawa na pointi 7 au 10. Hatujui. Haijalishi wanacheza ugenini au nyumbani. Belouizdad, Al Ahly kwa ubora wao wanaweza kushinda popote. Wako vizuri sana.
Asante, natoa taarifa ya upendeleo, tuende kwa Simba mara moja, kwa sababu naye pia izungumzie kidogo Simba.
Mwenyekiti asante, asante mchangiaji pia. Niwashukuru pia wajumbe kwa utulivu, maana leo kuna kitu inaonekana mnacho moyoni.
Hapa Tanzania tumekuwa na tatizo la makochi. Walimu walo wengi wanapokuja hapa Tanzania tumekuwa tuko katika tempa fulani hivi ya matokeo. Na inapokuwa ni swala la matokeo chanya, basi mashabiki tumekuwa na mitizamo tofauti tofauti. Kuna mambo mengi yameanza kuongelewa kuhusu mwalimu wa Yanga, Bwana Ticha Gamondi. Mchangiaji, kwa uelewa wako labda na kwa faida ya meza, unaweza ukatusaidia labda kwa mtizamo wako wewe, unamuonaje mwalimu wa Yanga anapoelekea katika mechi mbili zilizosalia labda na mechi ngumu za ligi zinazokuja, kwa namna hii anayokwenda nayo katika mashindano ya klabu bingwa? Asante.
Kwanza Gamondi ni kocha mkubwa, ni kocha wa mpira, sio muoga, ni kocha ambaye anafunguka, na hii ndio kikwazo kwa Yanga, kwa sababu Yanga ilishazoeshwa katika mfumo wa kukaba zaidi na kushambulia kwa asilimia 30 au 40, lakini wakati huu Yanga inacheza sex football. Yanga inatawala mchezo kila inapokwenda, kila sehemu Yanga ni nyumbani. Yaani vile ilivyocheza na Medeama juzi ndivyo itakavyocheza Dar es Salaam. Kama kule imepatikana suluhu, huku wanaweza kushinda kwa sababu ya wingi wa washabiki. Yaani Yanga, kocha wa Yanga mimi sina cha kumlaumu. Sina cha kumlaumu, ana timu nzuri, ana wachezaji wazuri, yeye mwenyewe ni kocha mzuri. Shida ni kwamba watu hawaelewi. Hawaelewi kwamba treni na bajaji zikigongana lazima bajaji itaharibika. Ndio hapo kunakuwa na tabu. Yaani mtu anataka kulazimisha kwamba kwa sababu Yanga ni bora lazima wawafunge Al Ahly. Mpira huko hivyo. Ukipata pointi moja kwa Al Ahly, yani wewe tayari umesha win mchezo, kwa sababu Al Ahly sio rahisi kuangusha hiyo pointi. Lakini unajaribu kuangalia aina ya michezo. Nimesema mwanzo kwamba Barcelona iliyo bora walikuwa wanaonea sana Manchester, wanaonea sana Arsenal, lakini walikuwa wanapata tabu kwa Chelsea. Chelsea ambao walikuwa wapigi pasi hata 4. Chelsea walikuwa wanacheza kimbinu, Barcelona wanacheza kimfumo. Barcelona wanataka wakumeze, lakini Chelsea akichukua kipa anampa namba 2 au namba 3, namba 3 anaivusha kwa namba 11, cross jiwe. Umeona watu wanacheza kimbinu, watu wanacheza kimkakati. Timu kama Yanga ni rahisi kuifunga, na ndio maana sioni kwamba wanaweza kupata ushindi kwa Belouizdad, kwa sababu Belouizdad wanacheza kimkakati sana. Wanacheza kimkakati tu. Yanga ilipata nafasi 7, hakukuwa na goli. Hawa watu sio watu wa kawaida. Medeama wanaweza kupata nafasi 5 wakafunga goli moja. Kwa hiyo bado mtego wa Yanga kwa Medeama ni rahisi kuliko kwa Belouizdad. Al Ahly na kwa Yanga, Yanga wanaweza kupata suluhu kwa Al Ahly, lakini sioni, yani ni ngumu sana tena wacheze kwa sababu ni uwanja wa nyumbani kupata suluhu kwa Belouizdad. Yani muda utaongea, lakini naangalia aina ya mchezo kwa sababu mchezo wa Yanga hauwezi kubadilika kwa sababu kocha ni yule yule na ni kocha ambaye ni kama vile Uchebe alivyokuwa zamani kwa Simba au Darosa. Ni kocha ambaye anaamini katika kumiliki, kutawala na kwenda kushambulia zaidi. Pia kuna nafasi ya kuzuia, lakini unazuia kwa asilimia 30, unashambulia kwa asilimia 70. Timu ya namna hii kama utacheza kimbinu, ukae nyuma ya mpira, upige mipira mirefu, kama una uwezo wa kumalizia vizuri, ni rahisi kushinda. Kuna mtu anaitwa Jaluu. Jaluu ni raia wa Mali, yuko pale Belouizdad. Tutakuja kumjua hii mechi ya marudiano ya Yanga na Belouizdad. Niishie hapo.
Asante, muishie hapo. Wajumbe, taarifa zimekuwa nyingi. Tutaka tumruhusu tuende kwa Simba. Maana tumeichambua Yanga, tuende kwa Simba. Malizia.
Kwanza nitoe shukrani kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi kwa kutengenezea timu mzuri ambapo iliyopo bora zaidi. Timu ya Yanga tunaiona iko bora, na hichi kinachokuja kutokea hadi mechi zinaonekana kuwa ngumu, hii ni fainali ya Kafu. Yanga inaposikia kwamba inacheza leo, wanajua kwamba anacheza na mwana fainali wa Kafu. Hii kitu ni kitu kikubwa sana. Pia ni upongeze uongozi kwa kutafutia kocha Gamondi. Tayari ametufikisha nchi ya ahadi. Ahadi ya Yanga msimu huu ilikuwa ni kufika makundi, kinachokuja ni bonus. Na hii bonus tutaifanyia kazi. Naongea ndani ya hiki kijiwe, Yanga inaenda kufuzu kuingia robo kwa pointi 8. Pointi 8 hizo, pointi 6 anazichukulia taifa. Belouizdad ni mzuri, lakini tumeona alichoenda kukipata jana pale ambapo Yanga jana ameenda kutoa sare. Sikafungwa pale jamani. Kapotea pale 1-0 tuondoke.
Wale jamaa wamekuja kufunga goli hata dakika kadhaa hazijatimia watu wamechomoa. Ubora wa Yanga ndio umekalia pale. Yanga tunaiona ikienda kucheza robo finali ya klabu bingwa kwa pointi 8. Hifadhi mwana Yanga ili hapa.